Manake vijana tunao uwezo wa kuamua viongozi kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kwa sababu vijana tupo wengi. CCM oye! Vijana tupo wengi, na kwa sababu ya wingi wetu tunayo nafasi kubwa katika kukiimarisha Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Endapo tutashikamana, tutakuwa wamoja, jumuiya itakuwa na nguvu na chama kitakuwa na nguvu. CCM oye! Na ili tutimize jukumu hilo, inahitaji upendo, mshikamano na kushirikiana. Lakini vijana wa Chama cha Mapinduzi niendelee kuwapongeza. Kwanza, mmechagua njia iliyo njema kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wapo vijana wenzetu, ukiangalia mikutano ya wapinzani wanaohudhuria wengi pale ni vijana, kwa sababu ya mihemko. Huwezi kuona kina mama wengi, huwezi kuona wazee wengi. Sasa unapoona vijana waliopo hapa wametoka kwenye kundi lile la vijana ambao sisi tunaona ni kama waliopotoka, mimi nawapongezeni sana. Na mimi huwa nasema hiki chama ni kikubwa sana, kina watu wa kila aina. CCM oye! Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa na kina watu wa kila aina. Na mwaka huu tuna jambo la uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi oye! CCM oye! Kwenye katiba ya CCM ibara ya pili inasema kazi ya chama cha siasa ni kushika dola, ni kushinda uchaguzi na kushika dola. Na wazoefu wa kuifanya kazi hiyo ni Chama cha Mapinduzi, na tunatakiwa kuifanya tena kwa kishindo Oktoba 2025. CCM oye! Na kwa maendeleo ambayo chama chetu na serikali ya CCM imefanya, tuna mashaka na hilo? Kwa maendeleo ambayo yamefanyika hapa Sikonge, tuna mashaka na hilo? Kwa kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya, tuna mashaka kumpa nchi hii 25 mpaka 2030? CCM oye! Kwa kazi iliyofanyika na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kuna wasiwasi wowote? Lakini pia kwa kazi ambayo imefanywa na madiwani, tuna wasiwasi wowote wa chama hiki kuendelea kuongoza?